Taarifa kubwa kwa wanatabora ni kuhusu uongozi wa timu ya Tabora United ambao umetoa taarifa rasmi kwa wanachama na mashabiki wa timu hiyo kwamba umemalizana na Mkenya Francis Kimanzi ambaye ameiongoza Tabora United kwenye michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara takriban michezo 8 tangu msimu umeanza. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa ni kwamba uongozi na yeye mwenyewe wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba ama ya kumalizana, na sasa kuanzia leo tunapozungumza sio kocha tena wa timu ya Tabora United Francis Kimanzi. Na ukiangalia mwenendo wa Francis Kimanzi na Tabora United kidogo ulikuwa sio mzuri. Michezo 8 ambayo amecheza, ameshinda michezo miwili pekee. Ameshinda mchezo wa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar, amecheza na mchezo mmoja wa ugenini dhidi ya Namungo, lakini ametoka sare michezo miwili, amepoteza michezo minne. Kwa hiyo kwa hesabu za haraka haraka unaona mambo yalikuwa sio mazuri kwake. Muda huu tunaozungumza Tabora United kwenye nafasi ya 11 miongoni mwa zile timu ambazo zimecheza michezo mingi, michezo 8, timu nyingine zikiwa zina michezo 6 mpaka sasa, michezo mingine timu nyingine michezo 7. Kwa hiyo kwake mwenendo ulikuwa sio mzuri na uongozi umeliona hilo kwamba hatoshi sasa kuipatia Tabora United kile ambacho walikuwa nakihitaji. Malengo makubwa ya Tabora United ni kuhakikisha wanafanya vizuri, angalau halitokei kama lililotokea kwa msimu uliopita. Kama nakumbuka msimu uliopita Tabora United walijikuta kwenye kimbembe cha kucheza michezo ya playoff kwa ajili ya kusaka kusalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa hiyo na taarifa ambayo ametoa pia afisa habari wa timu ya Tabora United Christina Mwagara ni kwamba hawahitaji kuona sasa wanafika mbali huko kama ilivyotokea msimu uliopita, mpaka michezo ya playoff ile kocha mkuu hakuwepo kama nakumbuka, mpaka kocha msaidizi ndiye ambaye alikuja kuivusha kwenye ile hatua ya playoff. Sasa muda wote kuanzia sasa, uzuri ni kwamba Jumatano inayokuja Tabora United watakuwa nyumbani, watakuwa wakicheza dhidi ya Pamba Jiji ya pale Mwanza, na mchezo huo utachezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Lakini muda huu tunaozungumza timu iko Dodoma, lakini muda wote inaweza rejea hapa Tabora kwa ajili ya maandalizi ya mwisho. Sasa lilikuwa ni swali kubwa ambalo nimemuuliza muda mfupi uliopita afisa habari wa timu ya Tabora United Christina Mwagara, namna ambavyo timu inajiandaa sasa kuingia uwanjani Jumatano hiyo dhidi ya Pamba, lakini pia timu sasa itakuwa chini ya nani? Lakini kwa maongezi ambayo ameyataja ni kwamba muda wote anaweza akatambulishwa kocha mwingine wa Tabora United ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Francis Kimanzi.
Tutatangaza kwa sababu leo ndo tumetoa taarifa ya kuachana na benchi letu la ufundi. Kwa hiyo tutatangaza kwamba nani ambaye anaweza akaongoza kikosi kwa wakati huu, lakini pia maybe labda kocha atakuwa tayari ameshafika, you never know. Kwa hiyo ndio maana kwenye taarifa yetu hatujazungumza nani ambaye anaweza akaendeleza, kwa maana tunajua kabisa kwamba mechi ni siku ya Jumatano na tunapaswa kuwa na kocha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo on process, na wakati tunafanya maamuzi ya kuvunja benchi letu la ufundi tayari tulikuwa tushajua kwamba tunapovunja benchi la ufundi recover inakuwa katika upande upi. Kwa hiyo ni kitu cha muda tu, tunaweza tukatoa taarifa wakati wote.
Unataka kusema kwamba mpaka sasa yule ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Francis Kimanzi tayari yupo, kilichobaki ni kutangazwa tu?
Nimesema kwamba kama ambavyo tumetoa taarifa ya kuachana na benchi la ufundi linaloongozwa na Francis Kimanzi na msaidizi wake Joseph Chipo, Yusuf Chipo. Tafsiri yake ni kwamba muda mwingine wakati wowote pia tutatoa taarifa kuhusiana na mchakato gani unavyoendelea, lakini kwa sasa hivi management ilikuwa kwenye process ya kutafuta kocha. Kwa hiyo naamini tutakapokamilisha, na kwa sababu tunafahamu mechi ni Jumatano kwa maana ya kesho kutwa, ndio maana nimesema wakati na muda wowote tunaweza tukatangaza uwepo ama nani ambaye anaweza akasimama badala ya Francis Kimanzi na Chipo.
Wanatabora wapenzi wa soka wanatamani kujua, Christina, ni kabla ya hiyo Jumatano kocha atakuwa tayari amekwisha kutangazwa?
Sentensi unapozungumza kwamba wakati wowote kuanzia hivi tunavyozungumza ama wakati wowote kuanzia tulipotoa taarifa, ni sentensi ambayo Isaac inajieleza vizuri sana.
Kwa hiyo ndio maana nimekwambia mechi ni Jumatano, na nimekwambia kabisa vizuri kwamba wakati tunafanya process za kufanya mazungumzo ya maridhiano ya pande zote mbili na benchi la ufundi hili ambalo tumelifuta kazi muda sio mrefu uliopita. Tafsiri yake ni kwamba tulikuwa tunajua kabisa kwamba Jumatano tuna mechi na tunapaswa kuwa na kocha na tunapaswa kuwa na mtu ambaye atasimama kwa ajili ya kukiongoza kikosi kwa wakati huu. Kwa hiyo ndio maana nimesema wakati na muda wowote, kama ambavyo muda ulivyokuwa umefika wa kutoa taarifa ya Francis Kimanzi, basi ndivyo hivyo hivyo pia itakapofika taarifa ya kutangaza kinachoendelea, basi wapenzi wangu, wapendwa wangu, ndugu zangu, marafiki zangu, mashabiki zetu wa timu ya Tabora United, tutapeana taarifa, kwa sababu Tabora United ni ya kwetu wote. Yaani Tabora United sio ya Christina Mwagala, sio ya nani, sio ya nani. Yaani Tabora United ni ya wanatabora wote, na kila mmoja ana haki ya kupaswa kufahamu. Na
Haya, mambo haya.
Huyo ndo afisa habari wa timu ya Tabora United, Christina Mwagala akiweka wazi sasa. Wanajua kwamba wana mchezo huo wa Jumatano dhidi ya Pamba, na kiuhalisia benchi zima limevunjwa, kocha mkuu na kocha msaidizi. Kwa mantiki hiyo sasa timu inabaki haina msimamizi na hakuna timu inayoruhusiwa kwa mujibu wa zile kanuni za shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hakuna timu ambayo inaweza kaingia uwanjani pasipokuwa na mwalimu. Kwa maana hiyo kufikia hiyo Jumatano kesho kutwa ni lazima kocha mwingine atakuwa ametambulishwa ambaye ataiongoza Tabora United kwenye mchezo huo dhidi ya Pamba, lakini pia na mchezo wa mwezi unaofuata dhidi ya Mashujaa. Na kwa bahati mbaya sana tunaweza tukasema ni kwamba baada ya michezo hiyo miwili Tabora United wanakwenda kucheza na Young Africans, miongoni mwa michezo migumu. Tunajua wanakwenda kukutana na timu ambayo haijapoteza mchezo wote kwenye msimamo ama kwenye michezo ile ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kuna mambo mengi ndani ya Tabora United ambayo naamini taratibu yanaweza yakaisha ama yakapungua. Mfano hili la mwalimu, lakini inashtusha zaidi pia kuona mchezo ni Jumatano alafu bado timu iko Dodoma. Yaani fikiria timu itatumia yes, leo Jumatatu alafu timu inategemea kutumia usafiri wa ardhini, yani kutumia magari.
Leo Jumatatu.
Sasa kutoka Dodoma mpaka Tabora, hata kama ikianza safari jioni ya leo, manake lazima watapata uchovu wachezaji, kitu ambacho inakuwa ni hatari kwa mchezo huo dhidi ya Pamba. Na Pamba tunajua pia ipo chini ya kocha mwingine mpya ambaye naye anahitaji kufanya vizuri. Hajaanza vizuri, ameanza na sare ya goli 1-1 dhidi ya Kagera Sugar. Baba Isaya Fred Felix Minziro anahitaji kufanya vizuri ili kuendelea kuwashawishi pia viongozi wa Pamba. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu, lakini naamini Tabora United haya makando kando pia wanapaswa kuangalia namna ya kuyapunguza ili angalau wana Tabora wapate furaha. Bwana, tukiachana na Tabora United,
Sasa hapo hapo kwa Tabora United, Isaac, unafikiri kufanya hivyo ndo Tabora itafanya vizuri? Yaani hizo hatua ambazo zimechukuliwa.
Ya, ni mawili
Au ni kutafuta mzizi wa tatizo?
ni mawili. Unajua timu kufanya vizuri ama kufanya vibaya ni kweli tunakubaliana, wakati mwingine mwalimu anaweza kawa ni chanzo, lakini kuna wakati mwalimu anaweza kawa sio chanzo, chanzo kikawa ni kingine. Labda ubora wa wachezaji ambao mnakuwa mmewasajili kinaweza kikawa ni chanzo cha timu kutofanya vizuri, au management, yani nje ya benchi la ufundi, uongozi unaosimamia timu yenyewe. Mfano unakuta mwalimu ana wachezaji wazuri, mwalimu ni mzuri lakini hapati support kutoka kwa viongozi, au unakuta mwalimu anapata kila kitu lakini bahati mbaya hajapewa wachezaji ambao wana uzuri, ubora ambao unaweza kuwafanya wafanye vizuri, au labda wachezaji ni bora, management inafanya kila kitu, mwalimu sio mzuri kutokana na mbinu ambazo anazitumia. Kwa hiyo anaweza kawa hayo mambo matatu yakawa ni chanzo. Sasa kwa Tabora United, kwa sababu uongozi umekaa na umeridhia kwamba mwalimu ndiye chanzo, tunasubiri. Uzuri ni kwamba timu haiwezi kujiongoza yenyewe, ni lazima watatafuta mwalimu mwingine, na sasa chini ya mwalimu mwingine ndio tunaweza tukapata sehemu ya kuanzia kujua kama Tabora United tutaona imebadilika, basi chanzo itakuwa ni mwalimu, lakini kama haya yakiendelea, basi tutaanza sasa kutafuta nani mchawi kwenye timu ya Tabora United, nani ambaye ni chanzo cha timu kutofanya vizuri. Kwa hiyo hii tunasema ni mwanzo tu, lakini sasa huu mwanzo utawapa faida ipi?
Kama faida itakuwa ni nzuri, basi mambo yanaweza kuwa ni mazuri, lakini kama hata mwalimu mwingine akija tena akashindwa, ni lazima sasa kujitafakari kwa uongozi ama aina ya usajili ambao wameufanya.